Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu sana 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 sana, yani kwa kufika, yani maiki ni nyingi sana, yani maiki ni nyingi. Namshukuru Mungu, sijui nisemaje, yani kiukweli sikutegemea kwa kupata maiki hizi hizi zipo nyingi hivi, sikutegemea kwa kweli. Mungu awabariki sana na Mungu sana awabariki sana kazi ya mikono yenu. Kabla sijaendelea sana, nadhani waandishi wa habari wote mlikuwa mnaijua na Watanzania sana mlikuwa mnaijua hili bango. Bango natafuta mume kuanzia umri wa miaka 20 hadi miaka 70. Na nahisi kabisa kila Mtanzania na Watanzania wengi wameliona hili bango, na kupitia nyinyi vyombo vya habari, kupitia media mbalimbali, hili bango limeenda limeonekana sehemu nyingi sana. Kwa hiyo nashukuru sana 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 kupitia nyinyi. Message yangu au ujumbe wangu kupitia hili bango limeweza kuwafikia watu wengi sana sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Kabla sijaendelea, kama kuna maswali yoyote nataka niajibu. Kama kuna chochote ambacho mnataka kuniuliza ni muda wenu. Naomba mniulize chochote na nitajibu kabla sijaendelea. Au ningemaliza eh? Haya, okay. Sawa. Okay. Nimehangaika sana kuanzia Septemba mwezi wa 9 mwaka jana. Nimevaa mashela, nimebeba bango, natafuta mume. Watu walinicheka, wakaona kiki, wakaona mwandazimu, wakaona mimi ni kichaa, wakanipuuzia. Lakini waandishi wa habari, media tofauti tofauti mlikuwa pamoja na mimi sana, umeelewa? Na nimeita hapa kuwatambulisha kwa sababu Watanzania wengi bado wana maswali mengi sana, wanataka kujua kitu gani kinachoendelea. Huyo mnayemuona mbele yenu, nadhani nimeona kidole changu kina pete. Wale wote ambao walikuwa wanasema kiki, natafuta kiki, nadhani nimeona nilikuwa nipo serious kama nahitaji mwanaume. Nimekaa muda mrefu bila mahusiano, nikabeba bango. Kwa hiyo sasa hivi bango langu sasa hivi hili hapa, soon naenda kuolewa. Umeona? Soon naenda kuolewa. Mmelichukua picha vizuri? Hili ndo bango sasa hivi naweza niseme kama kutembea nalo, naweza nikatembea nalo hili, au kama naweza kwenda kwenye sehemu yoyote naweza kaenda nalo hili, au kama interview yoyote naweza kaenda na hili, kwa sababu sasa hivi soon naenda kufunga ndoa. Naenda kufunga ndoa kabisa. Kwa hiyo wote ambao mnakuwa mnasema naona kiki, sio kweli. Na huyu ndio mchumba wangu kwa sasa hivi ambaye amenivalisha pete. Unaweza kuongea. Karibu niambie chochote.
Yeah, nawashukuru watu wote na mshukuru sana Mungu. Namshukuru mke wangu mtarajiwa kwa sababu maisha ya mahusiano yamebeba vitu vingi sana, na kwa vile yamebeba vitu vingi yana ngazi au stage mbalimbali. Kuna stage za mwanzo, kuna stage za katikati na stage za mwishoni, ili watu muweze kuingia kwenye ndoa. Almost mpaka sasa hivi tumefika kwenye stage za mbeleni, tumeshamvalisha na pete, tumeshatambulishana katika familia.
Yeah.
So ni jambo jema kwenye maisha yangu mimi na kwenye maisha yake yeye, kwa sababu kumpata mtu ambaye unahisi anaweza akaenda sawa na wewe na mkazeeka wote ni ngumu.
Sio kitu kidogo.
Ya, kila mtu anafahamu kwamba kumpata mwenza wa maisha ni kitu kigumu. Watu wanatumia njia nyingi sana kumpata.
Yeah.
Huenda ya kwake aliitumia tu, na mimi nilikuwa natumia ya kwangu ingine, ndio maana tumepatana, lakini ya kwangu labda mlikuwa muifahamu.
Ili tukutane.
But ndio hivyo, tumeshakuwa kitu kimoja na soon tunaenda kufanya ndoa.
Yeah. Yeah. Asante. Au mnaona mbele? Nadhani watu wengi mlikuwa kama mlishawahi kufuatilia kipindi cha Hello Mr. Right. Si mshakiona? Yeah, mmoja hapo mimi nilikuwa ni mshiriki. Baada ya kuhangaika sana kwenye mitaani, wanaume wengi walikuwa wananijia Wanaume wengi ambao wanaume walikuwa wananijia wengi ambao hawakizi vigezo vyangu. Wengi walikuwa wananijia wanaume ambao yule Nai anajulikana, Nai hivyo ndo wale wengine wanakuja, wewe si unataka mke, unataka mwanaume, mimi nakuja lakini sina kazi, mimi nakuja japokuwa nilisema mimi ni kigezo chochote, lakini unaangalia mwanaume ambaye angalau kidogo mwenye future ya maisha, umeelewa? Lakini baadaye naishukuru Hello Mr. Right, nimeenda Mr. Right, nimekutana na mwenzangu na mpaka sasa hivi tupo wote, umeelewa? Huyu rafiki yangu Huyu rafiki yangu yuko wapi? Mwambie ingia. Huyu rafiki yangu anaitwa Gina, ni Miss Global, anaishi America. Umeelewa? Huyu pia ni rafiki yangu, tumekutana Hello Mr. Right. Yeah. Mnaweza kuuliza
Maana mimi ndo sina rafiki.
Wewe una rafiki?
Ah, mimi rafiki yangu ni huyu. Wewe ndo rafiki yangu ya wewe.
Yeah. Marafiki zangu sasa. Kwa hiyo mnaweza mkaniuliza chochote, yani nipo na shauku sana sana because mimi ni surprise sana kiukweli. Mimi ni surprise. Kwa hiyo mnaweza mkaanza kuuliza maswali kabla sijaendelea. Mwenye swali lolote?
Swali pale.
Yeah.
Kwanza hongera sana kwa kinachoonekana ni pengine ni tamani na kimetokea.
Asante. Yeah.
Naitwa D-Mike kutoka DSM TV.
Thank you.
Natamani sana kufahamu connection ya hawa kutoka nje ya nchi kuwa marafiki zako, ikiwa sisi tulitarajia pengine marafiki zako ni wale ambao yani pengine hata hauna marafiki kiasi ambacho huwezi kupata mchumba kirahisi rahisi, lakini wale marafiki zako waliokusindikiza kwenye hiki ambacho wanatuonyesha kwamba kuna jema linakuja ni wa nje ya nchi.
Yeah. Okay.
Connection yako na watu wa nje ya nchi iko vipi kwa hawa ambao uko nao?
Okay, huyu ni rafiki yangu, nimejuana naye miaka 3 iliyopita. Anaitwa Gina, ni Miss Global na anaishi Marekani, lakini huyu ni Mtanzania. Umenielewa? Gina, unaweza kuongea kidogo.
Kiswahili hapo.
Unajua Kiswahili?
Tutajitahidi. Kwa majina naitwa Jina Ahadi. Mi ni Mkongo ila nimetokea USA. Mi ni Miss Fashion World mwaka 2001, si ndio?
Yeah. 2021.
21.
Yeah.
Mimi nimekuja hapa kufanya mambo yangu ya project zangu za kusaidia watoto yatima, za ku visit ma hospital mbalimbali ambazo zinahusika na watoto ambao wameumwa, vitu kama hivyo. Ila support kubwa sana nimeipata kwa Baby Nai ambaye ni rafiki yangu, nimemjua miaka 3. Nimemjua, nimemfahamu.
Umenifahamu miaka 3 iliyopita.
Nimekufahamu miaka 3 iliyopita. Ndio mtu alikuwa ananielekeza twende hivi, twende hivi, twende hivi.
Yeah.
So support yake ni kubwa sana kwenye project zangu ambazo nimekuja kuzifanya hapa Tanzania.
Yeah.
Alafu tukio hili likatokea, nikasema kwa sababu mimi nilikuwa najitahidi kurudi Marekani, na mimi nikasema siwezi kurudi kama sijakamilisha
Yeah.
jambo lako.
Yeah, kufunga ndoa.
Yaani jambo lake la kufunga ndoa inabidi niwepo hapa, na ndio maana niko hapa kwa kumsupport.
Yeah, nashukuru.
Sasa turudi kwa Mr. Mr. Huyu nimepitia pitia mitandao, nimegundua ni mtu ambaye anajihusisha na sanaa pia.
Yeah.
Mimi kama sijakosea ni upande wa filamu. Sawa. Kwa hiyo tukawa tunaona kama maigizo, yani tunaona kama ni kama picha picha. Wanaoweza kuamini kwa moja kwa moja ni wachache. Pengine huko kwenye simu umekosa watu wote, unamtafuta aliyejitangaza.
Okay.
Kitu pengine kilichokuwa ni moja ya sababu ilikupelekea moja kwa moja kifanyike na tukaona ni ndoa kweli, sio pengine ni mambo mengine yanayohusishwa na sanaa.
Jibu.
Okay, hata kama mimi ni mwigizaji, hata kama mimi ni mtu wa sanaa, haimaanishi kwamba mimi sihitaji kuwa na mpenzi. Haimaanishi kwamba mimi kuwa kwenye sanaa ndio kwamba wanawake wote wanakuja kwangu na sikosi hata ambaye ninampenda. La. Na mimi pia ninakosa, mimi pia ninapigwa vibuti. So mimi nilikuwa kwenye mahusiano, mahusiano yangu yakavunjika. Sasa kipindi natafuta mahusiano mengine, ndio kipindi nakutana na Baby Nai. Na nimekutana na Baby Nai katika kukaa na kuzungumza. Unajua nimesema kwamba kuna stage mbalimbali mpaka mnafikia hitimisho. Kwenye zile stage za mwanzoni za dating. Dating ni stage za kufahamiana, za kujua huyu anapenda nini.
Ninaweza nikaenda sawa na huyu. So nikaona mbona ni mwanamke ambaye ananifaa. Kwa hiyo mimi pia nina haki ya kuwa na mpenzi, nina haki ya kuingia kwenye mahusiano. Hata kama ni msanii, hata kama ni mfanyabiashara, hata kama ni nani.
Anyway, sio nijazie. Naweza nikafanya maigizo lakini siwezi kuifanyia maigizo familia yangu. Umeelewa? Na kupitia nyinyi waandishi wa habari, mwezi wa pili naenda kufunga ndoa. Na harusi yetu itakuwa pale Mlimani City na mtahudhuria pia. Umeelewa? So mimi nilikuwa serious natafuta mwanaume kweli, japokuwa watu walikuwa wanajua kiki, ilikuwa, lakini nilikuwa serious natafuta mume. Lakini mapenzi bwana yanatua sehemu yoyote. Umeelewa? Mahusiano yanatua sehemu yoyote. Nimesema natafuta 20 mpaka
70.
70. Nimepata miaka 30 na 28. Kuna kosa? Ana miaka 38. So 28.
38. Mama. Rudia hicho kipengele.
Ana miaka 28. Umeelewa ya. Kwa hiyo ni mchumba wangu ambaye natarajia kufunga naye ndoa na ni serious. Yeah. Any question? Bongo yuko wapi?
Hapa.
Ile pale jina.
Yeah, na naitwa Ben kutokea Sibuka TV pamoja na Mbengo TV.
Yeah.
Niseme hongera sana kwa hatua uliofikia.
Asante.
Mwaka umeanza vizuri ambaye kwa sababu bango la kwanza lilikuwa linasema natafuta mume kuanzia miaka 20 mpaka 70.
Asante sana. Namshukuru Mungu. Mpaka 70 ya.
Lakini bango la pili unasema unaolewa.
Naolewa, yes.
Na mtu ambaye umepata bahati ya kumpata na miaka 28.
Na 8.
Nikazie hapo sasa 38.
28.
Pengine unaweza ukawa ni mtu wa kwanza kuweza kuinspire watoto wa kike wengine ambao wameweza kukosa watu wa kuwa nao katika mahusiano.
Yeah.
Pengine unaweza ukawa role model wa watoto wao wa kike baada ya kuona kwamba kumbe inawezekana kujitangaza na kupata mtu ambaye nipe changamoto ambayo ulikutana nayo kabla ya kuweza kumpata Mr.
Yeah.
Bonga katika siku ulisema mwaka jana Desemba ya Septemba.
September. Yeah.
Katikati hapa umetuelezea changamoto hizo kwamba ilitokea watu hawana kazi hivi na hivi. Pengine ulivutiwa kutokana na sanaa yake huyo au ni kweli yani kwamba ya mimi nimekupenda vyovyote vile ambavyo.
Okay, kwanza sanaa ni kazi kama kazi zingine. Unajua hata nyinyi pia ni wasanii. Yaani sanaa ni maisha kila siku. Umeelewa? Na mimi zamani nilikuwa pia nafanya filamu zamani, lakini sasa hivi nimefanyaje? Nimeacha. Kwa hiyo sanaa ni kazi, wala sijaona kigezo chake hivyo cha sanaa. Kikubwa ameweza kuniheshimu na kunirespect na kuniambia kama nakupenda kweli kwa dhati. Sikuona sababu. Hivyo basi, kuhusu changamoto ni zipo nyingi, umeelewa? Unapofanya kitu kuna vitu viwili, positive, negative, umeelewa? Kwa hiyo positive zilikuwa nyingi kuliko negative, umeelewa? Kwa hiyo positive zilikuwa nyingi sana, moja hapo na kudharauliwa na kuonekana mimi nimekuwa chizi. Lakini wanaume wapo. Naongea na mama ambaye anasema kashafikisha ngumu ile miaka kuanzia 30, amejikatia tamaa. Wanaume wapo wengi. Mimi amenifuata wanaume sehemu mbalimbali, wamenitafuta wanaume nchi mbalimbali. Bango langu ndugu yangu limeenda nchi nyingi sana. Ya, naona juzi nimeona kuna mwingine nadhani mliona eh?
Ya
Yes. Kwa hiyo inaweza kupitia hii, unajua sasa hivi tunataka tuvunje ukimya. Umeelewa? Kuna tabia kusema ile mimi hapa nimefikisha miaka 36, nimefikisha miaka 40, nimejikatia tamaa, nikae zangu tu nyumbani, siwezi kupata. My dear, wanaume wapo. Beba bango lako tena ile dogo. Beba bango. Yaani nisingepata huyu mwaka mkiona na bango kubwa zaidi ningelipia kama yule kaka alivyolipia yule. Ningelipia nikajiweka pale natafuta mume. Sio kosa. Hivi jamani nimefanya kosa kweli? Sijafanya kosa, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho mwanamke yote anaweza kukifanya na akapata mtu wake. Yeah. Bonga yuko wapi?
Hapo nyuma ndio mwite.
Yeah. Any question? Kabla tujaendelea. Swali. Maswali yameisha. Niendelee. Niendelee. Anyway, japokuwa swala rasmi naomba niliongelee leo. Kwa sababu nyinyi ndio watu wangu wa karibu na naheshimu sana na waheshimu sana sana sana. Soon Mungu akitubariki February, naomba tena mnipokee hivi ambavyo mmenipokea na natoa nyimbo yangu. Umeelewa? Natoa audio, natoa na video kwa siku moja.
Siku ambayo nafunga ndoa siku hiyo hiyo pale Mlimani City na siku ambayo nitaachia nyumba yangu. Japo sio rasmi, nimeibia tu jamani. Tupo katika njia ya kutafuta, umenielewa? Ya, sasa mwenzangu katibu anaendelea na sanaa zake za kuigiza, mimi nataka nijaribu kupitia hivi. Hivyo mwezi wa pili nitatoa nyimbo yangu. Umenielewa? Any question? Nataka maswali. Nataka mniulize maswali yote.
Okay, mimi nina la kujazia hapo. Sio la kujazia, almost ni kitu nataka nizungumzie. Kuna baadhi ya watu mimi wamekuwa wakinicheki labda kwenye mitandao, wanajua umri wa Amina na wanajua umri wangu, marafiki, ndugu na watu kama hao.
Yeah.
Wengi wao wanakuwa wanalaumu kwamba, au wanazungumzia, wanatukana kwamba wewe huwezi kuolewa na mtu mkubwa kuliko wewe, ana watoto wawili wakubwa, so huo ni uongo au ni hauwezi kupata furaha katika life yako ya ndoa. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja, mahusiano yako hivyo, mapenzi sio hivyo.
Yeah.
Wale wasichana wadogo wadogo ambao ni wa umri mdogo kuliko mimi, ambao madem nilikuwa nao labda hapa na pale, ni wangapi wameniumiza na wanajua wenyewe the way wameniumiza, kuniumiza katika kisaikolojia na kuniumiza katika hali yoyote, ni wengi.
Wanawake. Yeah.
Lakini nakutana na mtu ambaye amenizidi umri, kashatuliza akili yake, so hawezi kuniumiza. Hii inaweza ikawa ni fundisho au ni mfano kwamba haijalishi mtu yuko vipi, kikubwa muwe na upendo, muheshimiane, basi mnaweza mkafika mbali.
Yeah. Ni kweli.
Usiangalie kwamba ana watoto wangapi. Yeye ana watoto wawili, mimi na watoto wengine watano, watoto wangu watano, kila mmoja na mama yake. Tunakuwa na watoto saba. Sasa watoto saba tayari tuna familia nzuri tu yenye kutunufaisha kesho na kesho kutwa.
Yeah, ni kweli. Ana watoto 7 jamani. Nitawalea. Sasa nitafanyaje? Mimi na watoto wangu wawili. Mimi na watoto wangu wawili. Yeye anatoa wake saba wadogo wadogo.
Ya wadogo ya.
Kwa hiyo
Mkubwa na anasoma darasa la pili.
wa pili. Wengine wote wadogo wadogo. Any question? Uliza swali. Eh? Eh?
Kaupiga mwingi shemeji.
Kaupige swali swali.
Okay, kwenye hilo swala ulikuja hapo umesema kwamba Februari utaanza kuingia rasmi kwenye muziki.
Shemeji anaupiga mwingi.
Yeah.
Unaweza kuona baadhi pia ya waigizaji wa kike kutoka kwenye filamu wanaingia kwenye muziki. Mwanzoni wanafanya vizuri nyimbo mbili tatu, lakini pia wanapotea. Umejipangaje kwenye hilo?
Starehe yangu ni mziki, sinywi pombe, sivuti sigara, sipendi kudangia dangia wanaume, sipendi sio mtu wa disco, sipendi nini, napenda mziki. Na ninakwambiaje, nyimbo yangu nikitoa, usipocheza, wanajiita malkia sio nini. Mimi naimba nyimbo zile ambazo wanazoiza kina Snura, kina nimeenda kule, sijaingia kwa kina Ruby. Usipocheza wewe ni mchawi. So wakae kukutulia. February mwezi wa pili nishafanyia video, kila kitu tayari. February nataka niachie siku ambayo na furaha yangu nafunga ndoa, ndio siku ambayo naiachia, naachia nyimbo yangu.
Nimesikia hapo Mlimani City kwamba nyimbo yako itapata bahati, Mungu akijalia, inafanyika huko.
Yeah. Yes. Yeah.
Mbona kama naona kama ni mmejipanga sana zaidi, yani kwamba inaonekana ni si masiara.
Mlimani City kumbe sio masihara eh? Eh? Mlimani City sio masihara. Ni ndoto, yani ndoto yani nilishawahi kuota ndoto yangu na ndio inaenda kutokea. Umeelewa? Unajua kitu ambacho unakiota afu kinakuja kutokea. Kwa hiyo niliota kabisa mimi naenda kufunga ndoa kubwa, wasanii watakuwepo, waandishi wa habari kama hivi, umeelewa, kwenye sehemu kubwa. Kwa hiyo ndoto yangu ndio inaenda kutokea. Yeah.
Nafasi yako unaiona kuweza kutrend katika hao hizo aina ya nyimbo ambazo unazozimba? Nafasi yako unaiona kabisa kuweza kupenya katika aina hizo nyimbo ambazo unazichagua kuimba?
Yaani nakwambiaje? Usipocheza wewe ni mchawi. Umo nimejiachia ipo vizuri. So tuombe tu uzima mwezi wa pili kila kitu kitakaa sawa. Mimi kama kuna swali lingine mimi
Yaani kiufupi mchumba wangu anaupiga mwingi.
Labda kuna wengine wana maswali binafsi.
Yeah.
Yeah.
Uliza.
Nafikiri kwa kumalizia, unanifahamu, hamna shida.
Yeah. Yeah.
Nimeivutia picha video ya wimbo wako, nikaiona ndoa kwenye video, nikamwona mwana ndo yupo kwenye suti.
Yeah.
Hicho kinachohisiwa na mimi ndio kitakachokuja kutokea, ama kwenye muziki, maudhui yake na video ni vitu viwili tofauti na masuala ya ndoa.
Ni hivi. Huyu ni mpenzi wangu, nimemshirikisha yeye kwenye nyimbo yangu, aimbe ila nipo naye.
Kwa hiyo ndoto yako pia ipo vizuri, lakini nipo serious kwenye relationship. Nadhani ndio nimempeleka kwetu. Siwezi kuongea uongo hadi kwa mamangu mzazi. Katika kitu ambacho naogopa, sisi ambao ni watoto ambao tumezaliwa vijijini, sio watoto wa mjini. Katika vitu ambavyo unaweza kuogopa ni kumchezea mama yako. Siwezi kumchezea mama yangu. Kifupi amenisupport kwenye nyimbo yangu. Yeah.
Uzuri sisi wote tupo kwenye hii industry ya sanaa.
Yes, I know.
Kwa hiyo kama wewe nyumbani kwako una daktari alafu unaumwa, unataka uende wapi? Kwa mganga. Muone daktari wa nyumbani kwako, gonga tu chumba cha mtoto wako, mfungue, bwana nataka naumwa hapa, anakusaidia. So hatujataka kwenda mbali. Na almost image uliyoiona kwenye ile video ile ni ameipitia.
Hajaiona. Kai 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 kai.
Nimejaribu kuipicture tu.
Yeah.
Umejaribu kuipicture kwenye hiyo video kwamba mimi ndio video king wa hiyo video. Nguo utakazoniona nazo pale, nguo utakazoniona nazo pale, kwanza imeshapita, si ndivyo eh?
Na ni harusi na nini.
Na pia bado tunaweza tutawapa taka link kadogo ka kuonyesha kwamba ni nani tu, ni project ya muziki. Ka link hivi kama mtakapata, tutazungumza kama mtakapata. Aina ya nguo tulizofanya, aina ya ndoa tulivyofanyia ni tofauti na siku itakavyokuwa. Kama ilikuwa ni blue, huku itakuwa ni red, huku itakuwa ni pink, au itakuwa ni so ni vitu tofauti.
Issue hivi vile wambia hivi. Nimeongelea tu kuhusu mimi jinsi watu walivyokuwa. Nyimbo yangu ni ina zile nyimbo kama za kwamba za na Snura. Nimeongelea tu mwenyewe jinsi watu nilivyoanza hii issue yangu mpaka watu kunidharau mpaka hivyo, umenielewa? Yeah. Lakini tofauti na hapo kwa sababu ni mtu wangu nampenda sana na ana muonekano, nadhani mnamuona. Sema mbona mume wangu ana muonekano? Yeah. Kwa hiyo nikasema yeah, some boy nikasema kwa hiyo kuliko kwenda kumlipa mtu mwingine, umeelewa?
Handsome boy.
Japokuwa huko baadaye naweza nikaenda kulipa watu wengine kwa sababu sitaweza kucheza naye kufanya naye utu. Lakini kwa nyimbo ya kwanza nimeifanya naye. Kwa hiyo Watanzania wajiandae kwa kitu kizuri. Mimi naenda kuwaletea burudani wala sio maneno mengi yani. Umenielewa? Yeah. Sana maswali binafsi.
Nasema labda kuna wengine wana maswali binafsi nje ya kutoka kwenye interview.
Kama kuna wengine. Okay, kuna wengine. Okay, haina shida basi mimi labda tuseme na mimi nashukuru sana kwa kuja, mmeni surprise sana. Mungu awabariki sana jamani wa Tanzania, naombeni mumpokee shemeji yenu eh?
La mwisho, kwa swali la mwisho, kwenye interview ya redio moja ulisema kwamba hautaki mwanaume mwenye kabila la Mzaramo na Msukuma. Je, shemeji yetu ni kabila gani?
Mwindi
Huyu Mchaga ni mtu wa Moshi. Kwa hiyo ni kile kitu ambacho nilichokikataa ndo nimekikataa. Huyu ni Mchaga. Labda kama ana vigezo vingine hapo mnaweza mkanishushua, lakini huyu ni Mchaga. Yeah. Umemaliza eh?
au nimekaa Kisukuma mzee?
Jamani, mimi nashukuru sana waandishi wa habari wote, Mungu awabariki sana kwa kufika. Sasa kama kuna mwingine ana maswali binafsi na tukaendelea. Nashukuru sana. Mungu awabariki sana. Yeah.